Kwanza kabisa wepo wape jina.
David Etale.
Aha. Kwa wasifu wa haraka haraka, wape wasifu wako, yani waelezee Dave Etale ni nani?
Nani?
Yeah. Where do you start from?
Anzia popote.
David Etale is Kenyan, Kenyan born, former professional footballer in Kenya, former British Army veteran soldier, and now a motivational speaker and a mental health advocate.
Aha. Umefanya mengi, umepitia mengi, na leo tutakuwa tunaangazia baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuvifanikisha. Swala la mental health ni kitu ambacho sasa hivi kinaathiri watu wengi sana. What's your experience?
My experience with mental health is something that I still suffer up to today. It's something that I'm receiving treatment for 10 years now.
10 years.
Yeah.
10 years. So kuna mtu ambaye labda anasikia anashindwa, huyu jamaa alikuwa mwanasoka, alikuwa anachezea Tusker, right?
Yes.
Alikuwa anachezea Tusker FC, ukaingia jeshini, British kule, na sasa hivi unasema kwamba unaendelea kupata treatment ya mental health, yani baada ya kupata msongo wa mawazo na depression na vitu kama hivyo hapo.
Yeah.
Kwa nini?
I developed my PTSD mental health issues from the wars I've been to.
Ukiwa mwanajeshi.
Nikiwa mwanajeshi, yes. Definitely zile vitu tunafanya tukiwa huko, si vitu zile trauma tunaona marafiki zako wanakanyaga IED, unajua, wanalipuliwa, inabidi hata kama amekufa inabidi we never leave a man behind, so inabidi unachukua mwili wake.
Wanalipuliwa na bomu. Mwili wake.
So hizo vitu ukiona over and over, pia tuseme kama mimi mfano, marafiki wengine pia kushutiwa on the spot, vitu kama hizo, so
Yaani umekaa na mtu hapa, mko vitani, anapigwa risasi ukimwona.
Kwenda chini.
Anaanguka, wewe inakukosa inampiga yeye.
Yeah. Na inabidi hauwezi mwacha.
Unamweka mgongoni.
Kama ni mtu wa ako anaweza kuwa saved through the medical, vile tumetrainiwa, we do it. If it's a cat A, cat A inamaanisha amekufa. So inabidi tu you put them kwa stretcher, give them the respect that they deserve from the war zone up to the place where now they'll be collected to be taken back to the UK.
How do you manage kwamba uko kwenye vita na bado uko na mwili wa kubeba? How do you manage? Na kwa vipi? Ama mmejipanga kwamba kuna wengine wanaendelea kuprotect wengine, kupigana wakati wengine wanabeba mwili, ama ni wewe mmoja?
I think kitu nimerealize mimi ni ukiwa huko hauna emotions as a human being. You don't have emotions because at the same time tuseme hata mtu ama kukiwa na IED, improvised explosive device, mtu akanyage ama mtu apigwe risasi, bado you still have a job to do. So the best thing that you do is you make sure you take the care of that person, you give them their dignity, you make sure you take care of their dignity, sorry, and you make sure that they are safe, whether they are alive, injured alive, or they're not there with us anymore.
Umekuwa vitani kwenye nchi kadhaa. Mojawapo ya was ambapo saizi ndio wapo kwenye mikono ya Taliban.
Afghanistan. Yes.
Ushapoteza marafiki, watu ambao ni close sana na wewe. Do you remember any moment ambapo rafiki yako yani alikuwa amepigwa labda risasi na alikuwa na maneno ya kukuambia ya mwisho? Unaweza kumbuka any, na ni maneno gani ambayo unaweza kumbuka rafiki yako wakati alipopigwa risasi anaondoka lakini akakuachia ujumbe, alikwambia nini?
I think the last one was a friend of mine who got blown up. He stepped on an IED. And then as we were putting him on the stretcher, he only asked me for water. And he asked me if he's okay. But the way I looked at him and the way I saw him, I knew this was it. It was only a matter of few minutes before he could sleep. So it's tough out there. It's really tough, especially when you see your friends, people that you've made plans with, that you'll go to this place after Afghanistan to Spain on holiday and things like that, but they don't make it.
Wanaondoka.
But there's a rule that once you leave the gate, you don't know who's going to come back with you. Because Afghanistan is one of the, I think, the worst places I've ever been in the world to face the Taliban.
Tutakuja baadaye uweze kutuambia kuhusiana na Taliban, kwa sababu sasa hivi Afghanistan iko mikononi mwa Taliban. So tukirudi utatueleza kuhusiana na experience yako na Taliban. Lakini pia unajua ukishapitia vita kuna vitu ambavyo vinakuathiri. Najua kwamba kuna vitu ambavyo vilikuathiri, ilichukua muda mrefu sana kuweza kuvitoa kwenye akili yako. Baadhi ya vitu ambavyo vilikuathiri kisaikolojia ndio ni vitu ambavyo ningependa kuweza kuviangazia na pia uweze kushare na sisi na huyu msikilizaji ambaye anasikiliza aweze kujua nini anaweza kujifunza kuhusu jinsi ya kuweza kuovercome such situations, kwa sababu watu wanapitia changamoto za maisha, wanafikiria kujiua, wanafikiria kujitoa uhai, wanaua watu wengine, wanafanya mambo mabaya, wanaingia kwenye drugs, ulevi kwa ajili ya kujaribu kuleta kuondoa pain ambayo sijui kama inasaidia, but we'll find out from you itakapo.